بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tufikia babu من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله. باب من الإيمان بالله، mlango huu wazungumzia kuwa ni katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, as-sabru ala aqdari Allah, kusubiri juu ya qadar alizozipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Min al-iman, al-iman fi al-lughati التصديق الذي معه ائتمان للمخبر. Imani katika lugha ni kusadikisha ambako ndani yake muna kumwamini yule aliyekupa habari. Wa fi sharh, na taarifu ya iman ya kisheria, nutqun bil lisan واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح, ni kutamka kwa ulimi na kuitakidi ndani ya moyo kile unachokitamka kwa ulimi, na amal ya viungo vya mwili. Kadhalika al-iman yazidu wa yanqus, imani huzidi na hupungua, huzidi kwa taa na hupungua kwa maasiya. Min al-imani billahi as-sabru, kusubiri. Was-sabru fi al-lughati al-habs wal-kaffu. Sabr katika lugha ni kufunga na kujikomeza, kujizuia, kukoma kutokamana na kulifanya jambo. Mtu kule kujizuia katika lugha ndiyo as-sabr. Wa shar'an, na sabr katika sheria ikitajwa, huwa habsu nafsi anil jazai, ni mtu kuifunga nafsi yake na kuizuia kutokamana na kutosubiri. Aifunge nafsi yake isiwe itampelekea katika kutosubiri kwa jambo la msiba linalompata. Walisani ani tashakki wasakhati, na kuzuia ulimi kutokamana na kulalama na kukasirika kwa ile qadar aliyoipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana usizungumze maneno yakaonyesha kutoridhia kile alichokipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Waljawarihi an latmi alkhudud wa shaqqi aljuyub, na kuzuia viungo vyako kutokamana na kujipiga makofi ya mashavu. Walikuwa wakipatwa na msiba wakijipiga makofi ya mashavu, na kukata nguo, nguo yake akaikata.
kuonyesha msiba. Kwa hivyo uwe utajizuia viungo vyako usifanye jambo kama hilo. Qala wa qawlihi ta'ala wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, na mwenye kumwamini Allah huongoza moyo wake subhanahu wa ta'ala. Wa man yu'min billah fayataqidu أن المصيبة بقضائه وقدره ويسترجع عندها يهدي قلبه للصبر عليها. Mwenye kumwamini Allah akaitakidi kuwa msiba uliompata ni kwa mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala na qadari yake. Kwa hivyo pale anapopatwa na msiba akafanya istirja, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Msiba wote ule, si lazima msiba wa kifo cha mtu peke yake. Kwa mfano akapoteza mali, sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kadhalika msiba wa aina yoyote, moto umekwenda, mfano kwetu moto ukienda usema nini? Ah, tena mtaa mzima, kama uishi mitaa majengo majengo kule kwetu, basi moto ukizima sikia ah, yani kama mbe mwambizana yani. Alafu ikija hizo kwa fujo tena, ambapo ilikuwa yatakikana ukipotea useme nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na ukija alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwa hivyo msiba unapokupata ukaitakidi kuwa ni kwa kadari ya Allah, huko ndiko kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha pale pale ukafanya istirjaa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah sema yahdi qalbahu, ay yahdi qalbahu lisabri alayha. Allah pale pale atamuongoza moyo wake uweze kusubiria ule msiba uliompata. Qala Alqamatu, asema Alqama, wa Alqama huwa Alqama ibn Qais ibn Abdullah ibn Alqama, ولد في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. Huyu bwana alizaliwa katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa mchanga wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo haisabiki katika masahaba. Wa huwa min kibari tabi'in wa ulamaihim wa thiqatihim, ni miongoni mwa wakubwa katika tabi'in, bali katika wanawavyuoni wa tabi'in na watu ambao waaminika katika mapokezi yao. Mata ba'da 60 min alhijra, alikufa baada ya mwaka wa 60 wa hijra. Asema Alqama, huwa ar-rajulu tusibuhu al-musibatu faya'lamu annaha min 'indi Allahi fayarda wa yusallimu. Maneno ya Alqama aliposema huwa ar-rajulu tusibuhu mpaka mwisho, hadha tafsirun lil-iman al-madhkuri fi al-aya. Hapa atafsiri ile iman iliyotajwa katika hii aya, waman yu'min billahi yahdi qalba, akaifasiri kwa maneno haya, huwa ar-rajulu, ni yule bwana ambaye tusibuhu al-musiba, hupatwa na msiba, fayalamu annaha min indillah, akajua kuwa msiba ule unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fayarda wa yusallimu, akaridhia na kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla. Munasaba wa mlango huu Utaja al-Imam al-Mujaddid katika kitabu at-Tauhid, أراد المصنف بهذا الباب بيان وجوب الصبر على الأقدار وتحريم التسخط منها لأن ذلك ينافي كمال التوحيد. Anachokusudia mwandishi hapa rahmatullahi alayhi katika kuweka mlango huu ni kubainisha uwajibu wa kuwa na subra juu ya qadar anazozipitisha Allah subhanahu wa ta'ala, na uharamu wa mtu kukasirika kwa kile alichokipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hizi kuna vijana wapenda sana kuwaiga makafiri. Makafiri wasioamini qadar, wao waona kuwa wao wenyewe waweza kuumba na kuunda mustakbali wao. Kaona katika baadhi ya matatu pia huandika kufuru hii, I create my own destination, yani mimi ndo naumba mustakbali wangu mwenyewe, kule ninakoelekea na kuumba mwenyewe. Haya maneno ya kikafiri. Na wengine wafikia mpaka wanapopatikana na msiba wasema why me, yani kwa nini mimi si mtu mwingine, kwa nini mimi si yoyote yule. Akawa akasirika na ule msiba uliompata. Wewe shangaa mpaka mtu ambaye kwa mfano waweza kumwona hata habari hana yeye na kujishughulisha na shughuli za kutafuta maisha, bimaana ni mtu farigh, hana kazi ya kufanya, hukaa maskani yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni, aangalie wanaopita na wanaorudi. Asubuhi aangalie wanaokwenda kazini, jioni atizama wanaorudi kutoka kazini. Kisha huyu pia alalamika, asema maisha magumu, why me, kwa nini mimi? Na hana lolote analolifanya. Kisha alalamikia qadara, sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo si kwa Muislamu kuwa nalo, bali ni jambo ambalo wanalo kufar ambao hawaamini qadar. Muislamu aiamini qadar, hufanya zile asbab alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala, kikimpata cha kumpata basi huamini kuwa hili jambo aliyelipanga nani? Allah subhanahu wa ta'ala, akaridhia lile jambo na kuwa na subra katika jambo lilompata. La si yule ambaye atakasirikia qadara baada ya kuwa amejibidisha lile jambo hakulipata, wala si upande wa pili wa yule ambaye hafuati asbab wala hafanyi chochote kisha bado juu yake pia aikasirikia qadara. Sallallahu alaihi. Kwa hivyo huu mlango ameweka kubainisha uwajibu wa subra juu ya qadar anayoipanga Allah subhanahu wa ta'ala na kutokasirikia ile qadar, lianna dhalika yunafi kamal at-tauhid, kwa sababu kitendo cha mtu kutoridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujisalimisha ni kinyume na ukamilifu wa tauhidi yake. Aya waman yu'min billahi yahdi qalba, almaana alijmali lilaya يخبر تعالى أن من أصابته مصيبة فعلم أنها من قدر الله فصبر واحتسب واستسلم لقضاء الله هدى الله قلبه. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari hapa kwa yeyote anayepatwa na msiba akajua kuwa msiba ule ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, msiba wa aina yoyote ule, fasabara wahtasaba, akasubiri na kutarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa subra yake, Wastaslama liqada'i Allah, akajisalimisha kwa qadari ya Allah azza wa jalla. Hada Allahu qalbahu, Allah atauongoza moyo wake. Wa'awadhahu amma fatahu min ad-dunya hudan fi qalbihi wa yaqinan sadiqan, na Allah atampa badala njema kutokamana na kile ambacho amekikosa katika dunia. Atampa uongofu na kuuongoza moyo wake, na atampa yaqini ya kikweli kweli. Waqad yukhlifu alayhi ma ukhidha minhu au khayran minha, na huenda Allah akampa badala ya kile alichokikosa au akampa kibora zaidi. Ummu Salama radhiyallahu anha alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, kwa yoyote atakayepatwa na msiba, man usiba bimusibatin faqala hadha ad-du'a, akaomba hii dua, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha, ewe Mola wangu nilipe ajri kwa msiba wangu huu ulionipata na unipe badala iliyo bora kuliko kile nilichokikosa. Sema thumma mata Abu Salama, akafariki mumewe Abu Salama. Ummu Salama akasema, waman khairun min Abi Salama, nani mbora kama mume wangu Abu Salama? Awwalu baitin hajara fi sabilillah, ndiyo nyumba ya kwanza iliyofanya hijra fi sabilillah. Wao ndio watu wa kwanza waliofanya hijra kwenda Habasha fi sabilillah. Akataja zile fadhila alizokuwa nazo mumewe Abu Salama, kisha akasema lakinnani qultuhu, lakini pamoja na hayo nikaomba hiyo dua, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Sema mara nikitoka eda, fakhatabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaja kuniposa na kutaka kunioa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mbora kuliko Abu Salama. Mtume sallama ni mbora kuliko Abu Salama radhiyallahu anhu. Leo Ummu Salama akitajwa ni katika ummahatil mu'minin, ni mama wa waumini kama vile alivyo Aisha radhiyallahu anha na Hafsa na wengineo katika ummahatil mu'minin. Angalia hii dua aliyomfunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ilivyomletea mabadiliko makubwa kutokana na kile alichokikosa. Na wewe Muislamu leo ukipatwa na msiba, usikate tamaa na rehma za Allah ukakosa subra. Manake wapo baadhi ya watu wanapofiliwa, kama ni mke amefiliwa na mumewe, ama ni mama amefiliwa na mtoto wake ambaye pengine ndio anayemsaidia, ukaona walia na kukosa subra, nani kama yeye, atakuja nani tena kama yeye, sipati tena kama huyu, hivi na vile, ambapo ingelikuwa ni bora kwake yeye kufanya subra na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Munasabatu al-ayati lilbab أن فيها دليلا على فضيلة الصبر على أقدار الله المؤلمة. Munasaba huu mlango na hii aya ni kuwa katika hii aya kuna dalili ya fadla ya sabr juu ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala inayoumiza, sababu yawezekana kuwa mtu amekadiriwa jambo ambalo lamuumiza moyo wake, kama mtu kumkosa mtu wake, amefiliwa na baba yake na mtoto wake na ndugu yake na mtu wake yote wa karibu. Bila shaka huu ni msiba unaoumiza moyo, lakini kinachompasa Muislamu katika hali kama ile kufanya nini? Kufanya subra, kusubiri juu ya lile jambo la msiba lililompata.
Na ukitizama vizuri utakuta kuwa ukikosa subra huo umekosa mambo mawili. Umekosa kile ulichokikosa na umekosa ajri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yote mawili umeyakosa. Lakini upande wa pili Allah sema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Angalia mambo mangapi makubwa Allah alimwekea. Hao watapata sala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana Allah atawasifu mbele ya malaika wake na atawafunika na rehma zake, na hao ndio watakaokuwa katika wale walioongoka. Allah atawaongoza kuwa na subra, nyoyo zao zikawa na subra katika msiba uliopata. Na upande wa pili akakosa subra mtu atakosa haya yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewekea wenye kusubiri, na juu yake ule msiba pia haujamuondokea, bado anao ule msiba. Kwa aula basi fanya subra, hili umelikosa, Allah atakupa ajira kuliko kukosa kila kitu. Ukakosa kile ulichokikosa, kisha ukakosa subra pia, ukakosa ajira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine wakipatwa na msiba wa kifo utaona vituko vya ajabu sana. Na ili jambo zaidi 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 lipo kwa akina mama. Na ndio maana Mtume sallama alikuwa mpaka akichukua bai'a na ahadi kwa wanawake wasifanye nini? Aniyaha, kuomboleza na kumlilia yule maiti kupita mipaka. Alikuwa akichukua bai'a, na wengi katika wanawake wakifeli katika hili. Leo kupakapatikana msiba katika nyumba, kile kilio utakachokisikia katika nyumba kama ile cha ajabu sana. Kilio mpaka jirani watatu wanne huko watasikia kuwa kuna kilio huko wanawake walia. Na mtu akiambiwa hataki kusikia, kama ambaye yeye ndiye wa kwanza kupatwa na msiba kama ule, hakuna yoyote aliyepatwa na msiba kama yeye. Yule mama aliyekuwa akilia katika kaburi la mtoto wake, faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ittaqillaha wasbiri, mche Allah na ufanye subra. Hakujua kama ni Mtume sallallahu nyuma yake. Qalat ilayka anni fa innaka lam tusab bi musibati, hebu niondokee hapa, wewe hujapatwa na msiba ulionipata mimi. Sasa mtoto wake amefariki, ampenda. Sasa mwambia Mtume sallallahu bila ya kujua kuwa anayezungumza naye ni Mtume sallallahu. Alipoambiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mama akashtuka sana, kwa sababu si jawabu zuri amempa Mtume sallallahu. Akakimbia mpaka kwa Mtume sallallahu, ya Rasulullah, lam wallahi lam a'rifka, wallahi sikujua kama ni wewe ndio unayeniambia yale maneno. Qala an-nabi sallallahu, innama as-sabru 'inda as-sadmati al-ula, subra ni pale unapopatwa na msiba, sio ukishakwisha ukishaona sasa ashazikwa, watu washaondoka, tafanya nini basi? Tasubiri. Huna chochote, huna chochote wewe. Subra ni pale unapopatwa na ule msiba, ushapiga kelele, ushaonesha kuwa hukuridhika na msiba uliokupata, ushaonyesha kuwa hukujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baadaye, baada ya kuwa umeona hakuna njia, ndio wasema kuwa basi tafanyaje, wacha nsubiri. La, sasa hapo ni subra ya punda punda, ya ngamia ngamia, si subra inayotakikana. Sababu hata ngamia pia umlilia mtoto wake akifa, ulia we, mwisho maisha yakaenda hivyo hivyo, ama mjui hivyo. Hata wanyama pia usikitika kwa watoto wao kufariki. Lakini sasa hiyo subra yao ni ile kuwa hana namna ya kumpata tena. Sasa hiyo si subra sawa sawa, ni subra ya kinyama, hupati ajiri yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Kwa mtu anapopatwa na msiba pale mwanzo pale afanye subra. Huna msiba wewe utakaokupata utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko msiba wa kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam awaambia masahaba wake, mnapopatwa na msiba, fatadhakkaru Yani bihadhi almusiba musibatu mauti, kumbukeni msiba wa kifo changu. Mimi kufa kwangu ndio itakuwa msiba mkubwa ambao hamtaona msiba kama huu. Fatadhakkaru musibata mauti, kumbukeni kile ule msiba wa mimi kufariki, huo ndio utakuwa msiba mkubwa. Na kweli masahaba walichanganyikiwa kwa kifo cha Mtume sallam. Ni mtume wa Allah, khairu khalqillah, ambaye walimpenda kikweli kweli, wameishi naye, wakapokea kutoka kwake dini ya Allah, wakajitolea kwa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya Allah kumnusuru mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ndiyo pale ukaona mfano wa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kusimama na kusema, atakayesema Mtume sallama amefariki na mkata kichwa. So, si jambo la mchezo. Walikuwa wamechanganyikiwa, hawaelewi kwa ule msiba ulivyokuwa mkubwa. Sasa afye babangu na babako, pengine labda hatuna mchango wowote katika dini, ndio msiba huo. Basi ukikumbuka huo ni msiba, kumbuka msiba wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna msiba mkubwa kama huo. Mpaka kufikia Abu Bakar kuhakikisha mauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasoma aya wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ambaye amwabudu Muhammad ajue Muhammad ashafariki, na ambaye amwabudu Allah, Allah yuko hai, hafikiwi na mauti. Aliposoma hii aya, kama Anas bin Malik radhiallahu anhu kwa akisema kuwa kaannaha nazalat yawma idhin, kama ambaye ile aya ndio imeshuka siku hiyo. Walikuwa wajua hiyo aya wameihifadhi, lakini kwa msiba uliowapata wakachanganyikiwa. Sasa msiba wote wewe unaokupata, kumbuka kulipita msiba ambao mpaka leo watu wakiukumbuka ni msiba wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hakuna yeyote atapatwa na msiba zaidi ya huu. Napatwa na hiki, napatwa na hiki, napatwa na kile, kumbuka kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna msiba mkubwa zaidi ya huu. Ma yustafadu min al-aya, awalan fadilatu as-sabri ala aqdari llahi al-mu'limati kalmasaib, fadla ya kusubiri qadar za Allah subhanahu wa ta'ala zinazoumiza kama masaibu na mikosi yanayompata mtu. Thania, anna al-a'mala min musamma al-iman, a'mal pia zaingia katika nini? Iman. Wa man yu'min billah, na hapa yakusudiwa amali ya nini? Ya sabr. Akaamini kuwa lile jambo lilompata la msiba ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na qadari yake, basi akafanya subra. Kwa hivyo a'mal ni katika iman. Thalithan, anna as-sabra sababun lihidayati alqalbi, subra ni sababu ya kupata uongofu wa moyo. Mwenye kusubiri Allah atauongoza moyo wake katika kusubiri. Rabi'an, anna alhidayata min thawabi as-sabiri, hidaya uongofu ni katika thawabu na malipo anayoyapata yule mwenye kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kusubiri basi ajiri yake na malipo yake ni Allah kuwa atampa hidaya. Na pia katika aya, ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah huwapa hidaya wale wenye kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa qadar inayowapata inayoumiza. Na maisha haya ya dunia hayawezi kwenda namna unavyotaka wewe siku zote. Watilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, yawmun laka wa yawmun alayk. Kuna siku itakwenda vile unavyotaka wewe, na kuna siku Itakwenda kinyume na unavyotaka wewe. Kwa hivyo cha uwajibu juu yako ni kusubiri. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.